Serikali inapanga kujumuisha timu za mpira wa vikapu na voliboli katika makala ya pili ya mashindano ya Talanta Hela ambayo yanapangwa kuzinduliwa mwezi huu. Mpango huu unaambatana na ajenda ya serikali ya kugundua, kuendeleza na kukuza na kuinua vipaji kutoka mashinani hadi ngazi za kimataifa. Na wakati huo huo, timu za soka za Talanta Hela za wavulana na wasichana chini ya miaka 19 zinatarajiwa kurejea nchini hii leo kutoka Uhispania baada ya kambi ya wiki 2 mjini Barcelona.
Naweza thank the Ministry of Sports through Talanta Hela ametusaidia, ametupea opportunity yenye mtu kama mimi singepata. Tume express ourselves, tumecheza poa.
All sporting disciplines, whether you're talking athletics or basketball or volleyball or football, it's now highly competitive. It is very scientific. It is very cross-border. I mean, when you look at even the top countries, football-wise, across the world, they still benefit from their players gaining experience from other places. We just have to do two things which successful nations have always done football-wise. One is to invest in a deliberate, intentional, and structured pipeline anchored on grassroots football for the youth, or what you can call youth football development. And number two, expose those talents to high-level competition and high-level training.
Mtazamaji.